Bana, Dotto, hapo ulipozungumzia watu ambao wanasaidiwa kwenye maisha afu wanawasahau watu, umenikumbusha bwana. Natamani kusikia komenti yako kupitia mdada ambaye amenyakuliwa, ameamua kusaidiwa na ndugu yako kutoka Kariakoo. Alikiba ametangaza msanii mpya wa kike, sijui umemwona?
Ah, ngoja nikwambie. Kwani dada alikuwepo wapi mpaka wasema kanyakuliwa? Si maki unazunguka.
Si ndo kamsaidia kamtambulisha?
Alikuwepo wapi?
Ni ametokea Uganda, sijui Rwanda.
Ah, ngoja nikwambie.
Uganda.
Hebu nyooka basi na mimi nikunyooshee. Lakini ukianza kuzunguka sijui unajua Alikiba mdogo wangu eh? Namkubali, ana nidhamu. Kwa hiyo siwezi kumuongelea lolote la utumbo. Kama kamchukua mtu kumsaidia ni jambo la heri. Hata wewe mimi naweza nikakutoa leo usitangaze, kaa hapa angalia magari yangu. Ni mradi mshahara uwe juu. Kwa hiyo kama kamchukua ni jambo la heri. Sawa, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa, yupo kwenye ulimwengu.
Watu wanasema huyu atakuja kumpiku Zuchu.
Ah, samahani bwana. Huko mimi sitaki bwana.
Sasa hutaki nini Dotto?
Huko sitaki bwana, mimi mkubwa bwana.
Influencer hutaki kuongea?
Sasa labda ngoja nikukatishe. Wewe unavyoona Zuchu kashamaliza kila kitu, nani anaweza akamweza? Hata mtu azaliwe leo amfikii Zuchu. Zuchu ana hela na makampuni yake. Ndio mwimba mziki maarufu hapa Tanzania kwa dada wa kike. Anaoperform vizuri na anaongoza kwa hela nyingi. Sasa maki wote ulikuwa unayataka hayo.
Na yule Umutima anasema ana sauti kali.
Samahani. Mimi nakupinga, Alikiba mdogo wangu nampenda, lakini yule mwanamuziki hawezi kumzidi Zuchu. Hiyo tengua mwanahabari, usitafute maneno. Zuchu ni mwanamuziki mkubwa Afrika.
Okay.
Anapokuwepo Zuchu kama kaingia sijui niseme nani. Sijui umenielewa? Labda niseme nani kwa Marekani kule. Nani labda niseme nifananishe, labda ngoja nikwambie.
Rihanna au Beyonce?
Ah, samahani, hao wote watu wa kawaida sana.
Kwa Zuchu.
Samahani, Mungu amweke mbele haki, ampumzishe kwa salama. Michael Jackson ndo kama Zuchu. Zuchu ana watu wewe. Zuchu haja perform tu watu washaja. Huyu mshamba nini? Bwana kani muwe mjukuu wangu. Mjukuu wangu namba 1 Zuchu. Hata msanii awe ana perform na close. Zuchu ni namba 1 kwa Tanzania. Hamna mtu anomfikia.
Okay.
Hata watokee mapromota 100 aje msanii mpya wa kike wampromote. Hawezi kumfikia Zuchu. You know Zuchu already. Some people there, you know, cockroach. Zuchu yuko juu wewe, usimfananishe na makokoroach.
Wajukuu zako bwana, wajukuu zako ambao watu
Zuchu ni mjukuu wangu mpendwa. Kwa hiyo lazima nimweke juu zaidi mara 100. Kwa sababu hata sisipomweka juu. Haya, kuna mwanamke gani msanii wa kike anaongoza kwa kuperform vizuri kwa mashabiki kijiji? Maana sema mashabiki. Kuna mashabiki na kijiji. Zuchu juu ana mashabiki, ana kijiji. Mjukuu wangu yule pale. Popote unaposikia leo anatokea Zuchu mjukuu wangu, kijiji kishatangulia. Kwa hiyo yule mtu kwanza sio kumuongelea katika hawa wasanii wanaokuja, sawa, unakuwa kama unamuongelea.